Kote ulimwenguni kila jamii ina tamaduni zake, desturi, mila, maadili na itikadi zinazoenziwa, pamoja na kuwa na vitu mahususi vinavyotambulisha jamii mbalimbali. Ukitajiwa kikoi, kiondo, leso na kadhalika, bila shaka unafahamu kuwa asili ya vitu hivi ni hapa Kenya. Lakini mbona bidhaa hizi zinamilikiwa nje ya Kenya na watu wanaodai kuwa wamiliki halisi na hata kufaidika kifedha kutokana na vitu hivi badala ya Wakenya wenyewe? Itakumbukwa kwamba miaka michache iliyopita kulikuwa na utata kuwa nchi ya Japan ilikuwa ikidai kuwa mmiliki halisi wa kikoi na bidhaa nyinginezo kama kiondo pia kudaiwa kung'ang'aniwa na nchi za kigeni. Afisa wa mawasiliano mema katika makavazi ya Kenya Alawi Abzein anaangazia suala hili.
Hivi ni vitu ambavyo vimebuniwa na watu wa Kenya kwa kutumia utaalamu au vipaji ambavyo Mungu amewapa. La kusikitisha ni kwamba watu wanakuja kama watalii au wanakuja kama watu ambao wanatafuta biashara, wanaviona vitu hivi, halafu kwa vile sisi hatukuchukua kwa haraka, hatukuweza kuvi copyright, yani hatukuweza kuviandikisha ili kuweza kuvihifadhi zile nembo, yani ile brand au symbol. Sasa inakuwa ni shida. Wanachukua nafasi hiyo na wanakwenda wanaviandikisha nje ya mataifa, nje ya Kenya.
Na kwa mwanga huu, mzigo ni kwa wizara husika ile ya turathi na utalii kukaza kamba na kuhakikisha kuwa vya Kenya vinasalia kuwa vya Wakenya, na wizara hizi mbili kuhakikisha kuwa wanawajibika katika jukumu lao la kuwahamasisha Wakenya kuhusu vilivyo vyetu.
Jambo zuri katika nchi yetu ya Kenya ni kwamba wizara inayohusika na mambo ya viwanda na teknolojia zimeanza kufanya bidii kuweza kuhifadhi ili hali hii isiendelee. Hili ndiyo jambo zuri katika miaka ya karibuni. Serikali yetu ya Kenya imeweza kufanya mambo hayo. Kwa hivyo nafikiri ule mwamko wa kuhifadhi nembo, wa kuhifadhi kitu chochote ambacho kimevumbuliwa na Wakenya imeanza.
Mavazi ya Kimasai yamependwa sana ndani na nje ya nchi, na hata utapata wazungu wakijivunia yale mavazi. Juzi tu kulikuwa na maonyesho ya msanii maarufu Louis Vuitton kutoka Ufaransa aliyetumia mavazi ya Kimasai katika maonyesho yake ya kimataifa. Japo kwa upande mmoja hii inaonyesha umaarufu wa mavazi haya, ni muhimu pia iwapo Wamasai wenyewe watakumbukwa kwa kilicho chao.
Jambo la kuchekesha ni hili. Mimi ikiwa si Masai, mathalan ni Mwingereza au ni Mjerumani, hata nikivaa vile vitu au mavazi ya Kimasai huenda nisielewe umuhimu au yale mavazi yanamaanisha nini. Unaweza kuona mtu mavazi ya mwanamke akavaa mwanamume au kinyume chake. Labda nende nchi kama Afrika Kusini, nende nikaone mavazi ya Kizulu, pengine yale mavazi yanavaliwa wakati maalum. Kwa hivyo mtu kama huyu unayemweleza kwamba ameweza kufanya fashion show, maonyesho ya fashion za Kimasai, nafikiri uzuri kwanza awahusishe na awashirikishe Wamasai wenyewe ili wamueleze.
Je, unalikumbuka vazi lililobuniwa kama vazi la Kenya? Vazi ambalo lilizinduliwa kwa shamra shamra nyingi, lakini la haula, wengi wanalitazama kama mradi uliofeli, kwani Wakenya wengi sasa ni wale wasiolijua. Ni muhimu basi kwa wasanii wa mavazi humo nchini kuhakikisha kuwa Kenya inajivunia mavazi yake.
Hakika wakati umefika wa nchi yetu kuwa na vazi la kitaifa. Mimi nimepata nafasi kwenda baadhi ya nchi. Nimewahi kwenda sehemu ya Afrika Kusini, naona Wazulu wanafurahia mavazi yao rasmi. Nimekwenda katika Zimbabwe, ukienda sehemu ya Wandebele utaona na mavazi yao na wanajivunia mavazi yao. Pengine la kuchekesha ni kwamba wazungu wenyewe wa Scottish, ukienda katika nimekwenda mimi katika mwaka 1996, wana vazi la kilt, kila ile skirt wanovaa, wao pia wana mila na desturi zao. Kwa hivyo nafikiri Vazi la kitaifa litakuwa ni kitu cha kujivunia.
Basi vaa kanga au leso yako kwa kujivunia utamaduni wetu, kwani ni dhahiri kuwa mavazi haya yanathaminiwa nje ya Kenya sana. Kikoi vile vile na hata kiondo, usidhani ni cha kina mama mashinani peke yake. Wengine nje ya Kenya wameona ubora wake. Caro Nderi, KTN Leo Jumamosi.